Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Linalosema kataa kutumiwa wala kutumikishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nizungumze habari ya kutumiwa na kutumikishwa. Kuna mambo mangapi? Kutumiwa. Kutumiwa bila wewe kujua kwamba unatumiwa na shetani au unatumikishwa na shetani. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 23 mstari wa 24, Biblia inasema usisujudie miungu yao wala kuitumikia, wala usiende mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Sisi hapa tuna kanuni moja. Kabla hatujakuombea ni lazima tuhamishe miungu yako, matendo yako ya giza, matendo yako ya kale na yale uliyoyatumikia uyavue. Uvue ule utu wako wa kale, uvae utu mpya, na hatimaye tunakuongoza sala ya toba. Ukija na makorokoro yako tunakwambia yavue, uje wewe peke yako na roho yako. Huduma nyingine huwa wao, mtu anaenda anaombewa, ili mradi kalipa pesa, hawajali kama mtu huyu ameokoka au hajaokoka. Kumekuwepo na mambo mengi ambayo yanachanganya watu, na wakati mwingine tunaweza tukafikiri ni Mungu katika yale ambayo tunayaona au tunayasikia kwenye vyombo vya habari kwamba ndiyo Mungu amefanya. Lakini Mungu anasema tusisujudie wala kutumiwa au kutumikia, wala tusitende kwa mifano ya matendo yao kwa namna yoyote ile. Ukiamua kuokoka, unatakiwa uache tabia za kale, matendo ya kale, ibada za zamani tulizokuwa tunaabudu, uamue kuja kwa Yesu ili tusije tukamchanganya na Mungu. Biblia inasema uharibu nguzo zao, uvunjevunje vipande, uangamize kabisa. Kama wewe ulikuwa una vitu unavitumia kule nyumbani kwa ajili ya kinga kwa namna moja ama nyingine, au umeweka kwenye biashara. Kuna watu wamezindika mavitu nyumbani kwao na hawataki kuachia. Mungu achanganywi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa tukizungumza wanaona kama tunawakera vile, lakini nataka nikuambie, ukimchanganya Mungu na miungu utakufa kabla ya wakati wako. Na ukiamua kuokoka basi uokoke mazima, usije nusu nusu. Siku ile nilisema hivi, ukimfanyia Mungu ibada unaenda na kila kitu kilicho chako. Unaenda na mali zako, unaenda na watoto wako, unaenda na kazi yako. Lakini Mungu anataka apewe utukufu na heshima bila kumchanganya. Kusujudia sanamu au miungu maana yake ni kuitumikia au kuiabudu, ni machukizo mbele za Mungu. Kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu ni ibada za sanamu au ni kutumikia miungu.
Wenzetu tukiwaambia acha kusujudia sanamu au kuabudu sanamu au kutumia vitu mbalimbali kwenye ibada au kwenye maisha yako, wanasema hatuabudu sanamu wala hatuabudu miungu, bali tunaziheshimu. Ni wapi ambako Mungu amesema uwape miungu na sanamu heshima? Biblia inasema Mungu hatatwaa utukufu wake akazipa sanamu, wala hatazipa utukufu miungu. Kuna makanisa yanayouza vitu vinafanana na shanga, bracelets, na wengi huwa mnavaa, mnaita chata, si ni kweli? Mnavifahamu, vinavaa na shanga, vinauzwa kwenye makanisa. Kuna picha za watumishi, kuna viganja vya watumishi, kuna maji ya upako, kuna mafuta. Mtu yeyote anayeuza maji au anayeuza mafuta au kitu chochote kwa nia ya kuabudu au kuabudia ni kutumikia miungu pasipo yeye kujua, na vitu vile vinakuwa na maagano nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwepo na hali ya mkanganyiko, mtu akitumiwa na Mungu lakini akachanganya vitu ambavyo si vya Mungu alivyoviagiza, mtu huyo anaitwa katsi. Katsi ni waabudu sanamu kwa njia ya kutumia jina la Yesu. Ni kama unavyoenda kwa mganga ukapewa ushanga uvae, au upewe ilizi uitunze. Kitu chochote ambacho unakitumainia kwamba kinaweza kikakuponya au kikakulinda ni katsi. Unaweza ukashangaa, mbona wakati mwingine tunawekewa wagonjwa mafuta? Yale mafuta yanakuwa ni kwa ajili ya kuthibitisha kama Biblia inavyosema. Hata kipindi cha Yesu walitiwa mafuta, lakini hawakuuza mafuta, hawakununua. Ukiona mahali popote kwenye ibada panauzwa maji, panauzwa mafuta, vinauzwa hizo bracelets, hizo shanga, sijui vitu gani kwa ajili ya kuvaa kama kinga, hizo ni imani za uongo. Amen. Mungu anakataa. Kuna watumishi wakubwa wa Mungu ambao Mungu aliwatumia kwa kipindi chao, baadaye wakaingiza vitu vya kwao. Unajua, kadiri unavyoendelea kutumika na unavyozidi kuwa na heshima na ukapata jina kubwa na watu wakakuinua, ukadhani Mungu ndiye amekuchagua peke yako na kile utakachoamua kukiuza, kukifanya na watu wakakiamini ni Mungu amefanya. Sio kila kitu ambacho mtumishi wa Mungu anawapa watu kula au kunywa ni Mungu amefanya au amewaagiza. Leo kuna keki za upako na watu wengine walishatoka hapo wakaenda Dar es Salaam wakanunua. Hakuna mahali popote ambapo tuliagizwa tule keki za upako, mafuta ya upako, unga wa upako, maziwa ya upako, havipo. Ni katsi. Katsi ni imani za uongo ambazo zimejificha kupitia madhabahu mbalimbali. Amen. Kama ulienda kwa mganga na ukapewa vitu hivyo, lakini kwenye nyumba ya Mungu pia ukapewa vitu vya namna hiyo, ila vya kistaarabu, unaweza ukafikiri ni Mungu. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu kukataa kutumiwa na miungu au kutumikishwa na miungu au shetani. Ni lazima tukatae kutumiwa au kutumikishwa. Dunia hii unayoiona inalenga kupokea au kupata, na watu ambao Pie maombi kabla hujaingia kwenye chumba cha maombezi. Kwa mfano kama hapa wageni wote wangekuwa wanaandikishwa wakiwa bado wako kule, wanatuma labda 100,000 au 200,000 ili wapate kiti cha kukaa. Huduma zozote zinazotoza pesa, hata kama zilianzishwa kwa nia ya Mungu, watu wakafika katikati wakageuza, wakaanza kutafuta fedha badala ya Mungu, huduma hizo ni hatari. Mtu asikuuzie picha yake ukaitumia ukadhani kwamba ni Mungu. Hata kama mimi ni mtu wa Mungu napendwa sana, lakini usiitumie picha yangu kwa nia ya kujilinda au kujikinga, utapata shida sana. Hata kama nitakupa nguo au nikakupa kitambaa, simaanishi kwamba kile ni ilizi au ni kinga. Ni zawadi tu, kama zawadi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi vinachanganya watu. Kutumiwa na Mungu hakumaanishi kwamba wewe uko 100% ni mkamilifu kuliko watu wote. Na hicho ndicho kimedanganya watu. Wanapoona umati labda mkubwa wa watu, wako kama 100,000, wako kama wangapi, maelfu kwa maelfu, na wanapoona miujiza mingi mikubwa ya ajabu inatokea, wanaweza kufikia labda ni Mungu. Ni kweli Roho Mtakatifu anatumia watumishi wake, amewagawia karama mbalimbali ndani ya nyumba ya Mungu kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Lakini si kila muujiza unatokana na Mungu. Lakini tunafundisha juu ya karama za Roho za uponyaji ambazo hazihitaji kitu chochote. Na wala sihitaji nikupe kitambaa au nikuuzie kitambaa. Kitambaa ni cha kwangu cha jasho. Ni kweli kipindi cha Petro na Yohana na Paulo, kivuli cha Petro kiliweza kuinua wafu, kiliweza kuponya wagonjwa. Ni kweli. Mtume Paulo alituma leso zilizokuwa zinatoka kwenye mfuko wake, anawapelekea wagonjwa wanapona. Tunapozungumzia juu ya habari ya vitu, kwa mfano mtu anakuja na nguo ya mgonjwa au picha ya mgonjwa, hatumaanishi vimetoka kwetu, kwenye huduma ya kwetu. Kitu kinachotoka kwenye madhabahu kikaenda kwa mtu, hicho sio cha Mungu. Si mnanielewa? Watu wengi wanasema mafunuo. Nilimsikia mtu mmoja anahubiri redioni, nafikiri kama siku 5 zilizopita, akazungumza alivyomuona siku mnyama akiwa wapi, akamwona na Yesu akichuruzika na damu. Yesu bado anachuruzika damu. Watu hapo walilia, na analia. Hamna. Yesu miaka 2020 iliyopita ndipo alipofanya kazi ile ya kukomboa ulimwengu. Hayupo tena msalabani, eti kamuona msalabani anatoka damu. Huyo sio Yesu, ni shetani huyo. Mafunuo mengine yanachanganya watu, na ndio maana mimi nakataza watu habari ya ndoto. Ni kweli tunaweza tukaota, lakini si kila ndoto ni ya Mungu. Sio kila ndoto ya Mungu. Kwa hivyo kutumiwa ni kitu ambacho kimejificha na hakiwezi kujulikana haraka. Kwa mfano, ukiwa humu ndani, shetani anaweza akakutumiaje? Anaweza akakutumia kupinga. Kwa mfano, mimi mara nyingi napenda kuwaambia watu msifunge funge kama hamjaambiwa na Roho wa Mungu. Wengine wanasema huyu Mwemezi anatukataza kufunga. Funga ufe mwenyewe. Mimi nina experience ya kufunga kuliko hata wewe huko ulikokuwa. Mimi nimeokoka toka mwaka 80. Nimeanza kufunga toka mwaka 80. Ninajua madhara ya kufunga kama si Roho wa Mungu aliyekuambia ufunge. Kuna watumishi wa Mungu wengi wamekufa Ni kujidhili kwa ajili ya Mungu, lakini usiharibu mwili, usiharibu, kwa sababu tafsiri. Hata juzi hapa kuna mtu amepewa kipindi redioni, ameendelea ameendelea, baadaye akasema matatizo yako hayawezi kuisha mpaka ufunge, kwa sababu neno limesema haiwezekani kwa kufunga, haiwezekani nini? Haiwezekani kutoka bila kufunga na kuomba. Watu wanachukulia kamstari kamoja. Occult movement anaposimama kuhubiri atachukua mstari mmoja, ataujengea, kila mtu ataelewa kwamba ndivyo Mungu alivyosema. Lakini ukija kuangalia content ya maandiko, ule mfumo wa maandiko, mazingira yake, Yesu alikuwa anazungumza nini? Ilitokana na yule kuhani, alikuwa ni akida, alienda kwa Yesu kumwambia wanafunzi wako nimewapelekea wamuombee mgonjwa wangu wamtoe pepo, wakashindwa. Yesu akasema mtachukuliana nanyi hadi lini? Hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Ukiendelea pale chini, anazungumza mwenye nguvu huweza kuteka vitu vya mwenye nguvu, ndipo anapoweza kuchukua vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ukitaka kunipata na mali zangu, lazima kwanza unifunge mimi, unikamate mimi, ndipo utachukua vya kwangu. Kama una uwezo wa kufunga, mamlaka nilionayo, uwezo nilionao, sio rahisi ukateka vilivyo vyangu. Kwa hiyo Yesu anazungumza kama shetani ndio mwenye nguvu amemfunga mtu, kwanza muondoe huyo shetani ndani ya huyo mtu, mfunge umtoe, alafu ndio mfungue huyo. Ndio maana halisi ya maana ya Yesu aliyokuwa akizungumza. Kwa hiyo watu wengi wanakimbilia kuzuia tumbo. Nilikuwa namwambia ndugu yangu mmoja, nikasema mbona watumishi wengi wanakufa kabla ya wakati wao? They fast and pray. Ndio wanafunga na kuomba, lakini ni katika maarifa ya Mungu. Je, Roho Mtakatifu amewambia kila kitu ni kufunga tu? Hivi hapa kanisani mimi ningekuwa nawafungisha, mungekuwa hivi? Mungekuwa hivi? Nawauliza, mungekuwa hivi? Wengi mungekuwa mmekufa na ningekuwa nazika kila siku. Kama Mungu ameweka tumbo, kama Mungu ameweka tumbo, tumbo kazi yake ni kupokea, na chakula kile kina umuhimu kwenye afya yako. Kama tunavyolisha roho yako kila siku neno la Mungu, ndivyo na chakula kinavyotakiwa kulishwa kwenye tumbo. Tumbo ni kwa ajili ya chakula na chakula ni kwa ajili ya tumbo. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, mimi nina experience watu wengi ambao walikufa au wakapata stroke. Ukipenda kufunga funga, lazima kiharusi kinakaribia kwenye maisha yako, na kufa hakutachelewa. Kwa unapotumiwa na shetani, maana yake hutaelewa maana halisi ya neno la Mungu linasema nini. Na usisome mstari mmoja ukaishia pale kwenye kufunga na kuomba. Unafunga nini? Unaomba nini? Shetani anaweza akakutumia kwa sababu wewe hujui. Na hilo ni kosa la warokole wengi, kwa sababu wao hufuata mkumbo kwa kuangalia vile vitu vinavyofanyika, lakini hawajui kiini au chanzo cha huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza watumishi wengi kwa sababu ya kufunga. Na mimi niko kinyume, kwa sababu nimefungishwa sana, na walionifundisha wengine walishakufa, na wengine walipata stroke, wengine wakaanguka wakapasuka vichwa. Nikasema kama hii ndio adhabu, Mungu hawezi kukupa adhabu ya namna ile. Ili umjue lazima ufunge, ujitese, ndio Mungu aku. Hapana, huyo sio Mungu. Na shetani anajua kuwakamata. Mtu mmoja akaniuliza swali nilipokuwa nimemaliza kufundisha, akasema kufunga ni kupata nguvu za Mungu. Na kuuliza, nguvu za Mungu zinatokana na kufunga? Wangapi waliwahi Ulipofunga kitu gani ulichokiona? Unakuwa na nguvu au unakuwa umedhoofika? Kwa nini unadhoofika? Ngoja nikufundishe somo. Unapofunga, na nimesema nitakuja kuwa na muda wa kufundisha masaa mawili, somo linalohusu kufunga. Labda nikumegee kidogo. Unapofunga maana yake mwili unakuwa hauna akiba ya chakula. Kwa hivyo kila kilichoko ndani kinapelekwa tumboni, sumu, chochote kile kinaenda tumboni, kwa sababu tumbo linahitaji lipokee kitu. Ndio mfumo wake ulivyo. Yaani kila wakati kunatakiwa kuwemo na akiba ndani ya. Sasa nyongo kila wakati lazima iteme kwa ajili ya kwenda kutengeneza vimeng'enyo vya kulainisha chakula, ili chakula kitoke katika hali ya ugumu kiweze kulainishwa, kutolewa virutubisho vinavyotakiwa kuingia kwenye mwili. Sasa ile sumu inapokwenda kwenye mwili inakosa mahala pa kwenda kuyeyusha. Kwa hiyo itayeyusha na mafuta ya ukingo wa utumbo. Ndio unakuta watu wengi wanaugua vidonda vya tumbo kwa sababu wanafunga. Sasa ile sumu kwa sababu imekosa mahala pa kwenda itasambaa kwenye mwili. Ndio maana unaweza ukapata matatizo ya haraka ya kiharusi, na wafungaji wengi wanapata kiharusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sharti ukatae kitu chochote ambacho unakifanya pasipo kujua na wala sio kwa maagizo ya Mungu. Hakuna mahali hapa tumeagizwa tufunge. Biblia hakuna mahali unaweza ukaniambia kwamba Yesu aliagiza, alisema haiwezekani, hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Alafu akaeleza nini maana ya kumfunga mwenye nguvu na vitu vyake, ndipo uweze kuteka vitu vyake. Sasa watu wengi wanachukulia kwamba, angalia huduma nyingi, wachungaji wa Kipentekoste, mtume na manabii, cha kwanza mgonjwa anakuja ana shida yake, ana mapepo, anaambiwa afunge. Hivi mapepo yanaweza yakafunga? Haya, wenzetu wale wa mwezini hawafungi, na wakimaliza siku zao 28 hawaendelee kutuma majini, hawafanyi uganga na unajimu. Wachawi hawafungi, Wakatoliki hawafungi siku 40 za Kwaresima hawafungi. Haya, kama kufunga ni nguvu ya Mungu, na mapepo na hao wachawi wanapata nguvu za nani? Kwa unatumiwa na shetani kwa sababu hujui neno la Mungu. Biblia, Yesu anasema hivi, mwayachunguza maandiko mkadhani uzima uko ndani ya maandiko. Watu wengi wanafikiri kama ilivyoandikwa ndio maana yake halisi. Biblia hii inahitaji ufahamu kutokana na Roho wa Mungu ulivyo ndani yako. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Unapoongozwa na Roho wa Mungu unakuwa mwana wa Mungu katika kutimiliza lile kusudi la Mungu la uwepo wako hapa duniani. Mungu amekuumba ili ufurahie maisha kwa ajili yake. Umfurahie Mungu kwa ajili yake. Kukuumba wewe sio kukutesa. Kila mtu kufunga, kuomba, kufunga na kuomba, kuuza mafuta, kununua vitu. Sisi hapa kama tungekuwa tunauza mafuta na maji, nakwambia hapa tusingenunua kiwanja hiki, tungekuwa tuna eneo la mraba labda kama 10,000, na magari yameshanunuliwa na watu wanatoka mbali kuja hapa. Lakini sisi tunamwabudu Mungu wa kweli, hatutegemei kitu chochote. Neno la Mungu peke yake ndio litakaloweza kukuponya wewe, sio vitu. Nilikuwa naangalia klipu moja amenitumia mtu kutoka Uganda. Kuna mchungaji mmoja yuko Uganda, alikuwa anasherehekea kifo cha TB Joshua. Kasherehekea kabisa kanisani. Na ana watu wengi, lakini alikuwa anaeleza kwa nini alikuwa anachukia.
Fanya biashara ndani ya nyumba ya mahali popote kwenye nyumba ya Mungu, kama kuna biashara yoyote, unaweza kusema bwana, tunajenga kiduka kile. Lile duka tunaona limeangalia kule, halijawekwa kanisani na wala halina lengo la kuuza mafuta ya wewe uje uombewe hapa upako wala unga wa upako. Hiyo ni biashara, atapita mpita njia yeyote atanunua. Ni kwa ajili ya kuwafanya wakina mama wapate kazi ya kufanya, sio kwa ajili ya faida ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapozungumzia habari ya imani potofu, na nimefundisha sana mwaka 2015, 16, 17, roho zidanganyazo, imani potofu, mafundisho potofu. Sasa nataka nikwambie usitumiwe na shetani wala usitumikishwe na shetani kwenye ibada yoyote. Nikikwambia usifunge, mimi ndio kiongozi wako, usifunge, funga mawazo. Ukifa mimi siji kwenye msiba wala situmi rambirambi. Lazima ufe kwenye umri mtimilifu, sio ufe kwenye umri ambao sio mtimilifu. Nimezungumza habari ya sumu inavyoenea kwenye mwili. Wewe jaribu kufunga siku 3. Mimi nimeshafunga siku 3. Dry. Siku ngapi? Unapofunga mwili unakufa. Mwili unafanyaje? Unakufa, maana yake si umejaa sumu. Hata uwezo wa kufikiri unakufa. Kufanya jambo lolote unakufa kabisa, mwili unakuwa unakufa, akili zimedumaa. Na humu kuna watu wanaonipinga humu, wamo humu. Ninapoambia msifunge, funga mawazo mabaya, funga maneno unayoongea, funga vitu unavyotazama. Unaangalia kufunga, hata wachawi wanafunga. Wakinuia kukuua wewe wanafunga ili mapepo yao yafanye kazi kubwa. Sisi hatufungi ili tupate mapepo ya kuua watu. Tunafunga mawazo mabaya ya shetani. Sijui mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hivyo kataa kutumiwa. Unatumiwa na shetani pasipo kujua. Haya mafunuo funuo, oh, niliona nikamwona Yesu. Sio Yesu. Yesu hawezi kuja katika mwili tena. Huwezi kumuota Yesu kwa sababu yeye sio kiumbe. Yesu ni Mungu asiyeonekana. Na wangapi waliwahi kumuona Yesu kwenye ndoto? Sasa hivi hawezi kunyosha mikono, lakini wengi hapa mmeshasema tulimuona Yesu. Yule muuni mnayemuonaga Wakatoliki walimchoraga picha wanamweka kwenye sinema za Yesu, ni muuni tu, mwanaume wa kawaida tu. Ni muuni, si Mwingereza tu. Ndiko alikuwa Mwanglikana wa kawaida, basi kacheza sinema ya maisha ya Yesu, watu wanasema ndio Yesu. Sio Yesu. Tuliuliza wakasema eti walichukua kitambaa wakati anafuta jasho Yesu, wakati anafuta jasho akiwa msalabani. Wewe Yesu alifuta jasho msalabani wapi? Eti ile picha ikajichora. Watu waongo hawa. Kwa hiyo ile picha bado ipo ambayo Yesu alitumia kitambaa. Kipindi kile cha Yesu kulikuwa na vitambaa. Sasa alikuwa anavaaga mashuka tu. Kwanza hata cherehani hazikuwepo. Mtu unaenda unanunua shuka la tena ni za kuseketa zile za hivi mashuka ya kuseketa. Yale mavikoi. Bwana Yesu asifiwe. Tusisujudie sanamu yoyote. Huyo dikoni mnayesema ni Yesu, watu wamemweka mpaka kwenye makanisa. Mimi naangalia vitu vya ajabu sana. Unakuta kanisa kubwa kabisa na wanamhudumia Yesu, kweli Mungu anatenda miujiza, lakini utaona kwenye sakafu wameweka ile picha ya yule mzungu na ndevu zake. Kwani Yesu alikuwa mzungu? Nani aliwaambia Yesu alikuwa mzungu? Mungu atusaidie. Msalaba salaba. Mungu atusaidie. Joshua, kitabu cha Joshua. Mungu anakutaka wewe kukataa kutumikia shetani, miungu au kutumiwa. Ni lazima tugeuke. Nani kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba Chochote ambacho unaweka macho yako kuamini kwamba hiki nikiwa nacho. Wenzetu tunaona wana tasbihi, wana rozari, wana nini? Siku moja nilikuwa naombea mama mmoja bonge la mtu, nikamwambia mama, toa hiyo rozari. Akasema hii siwezi kutoa. Nikamwambia mlango ule pale. Akaondoka hivyo hivyo na rozari yake. Yeye anaona kwamba ni kitu cha thamani, kinamsaidia nini? Kwanza ukienda pale kwenye mti pale, kuna kajumba wanasaliaga pale, zile sala za asubuhi saa 12, utakuta wanauza kwenye mti pale, wanatengeneza hapo kwenye mti. Hakuna kiwanda cha kutengeneza hivyo vitu, ni mtu anakaa pale kwenye mti, anachukua kamba, anatumbukiza zile shanga, anafunga. Basi wewe ukienda unapewa pale, unasema hii ni kitu kimetoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote utakachokitumia kinyume na Mungu alivyosema. Joshua anaambiwa na anawaambia wana wa Israeli, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, rudia pale, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Sisi wote tunamtumikia Bwana, kwamba ni miungu ile ya baba zenu walioitumikia kule ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya Waamori mnaokaa katikati yao. Watu wengi hapa tunakaa na miungu, tunaitumikia miungu ya baba zetu. Bado nyumba unayokaa ina vitu, bado unategemea vitu. Hapo unakuja ili matatizo ya kutoke, mikosi kutoke, magonjwa ya kutoke, lakini ukirudi bado unatumikia ile miungu. Utaniambia naitumikiaje? Unajua mwenyewe ilivyo. Labda niseme kitu cha kushangaza. Bwana huwa halazimishi mtu amtumikie. Hawezi kukulazimisha umwabudu. Hawezi. Ukiamua kumwacha Yesu, ukiamua kumwacha Bwana, hiyo ni juu yako, kageukia injili nyingine. Juzi hapa nilimuita yule mtoto alikuwa ameketi pale, nikamwambia wewe, juzi ile ulikuwa unashuhudia nini? Akasema sio mimi, ni yule wa kule. Wakati mimi namjua huyu, nimemsikia na sauti yake akisema, toka mimi nimekuja kama sijawahi kuona mchungaji kama wewe. Eti kisa kapewa maji, sijui kafagia. Ilikuwa ni ile siku ya mifagio, kaenda kufagia, karudi hapa. Namwambia ni wewe, anasema sio mimi. Jamani, dunia hii acha tu. Unajua mtu hajui mahala pa kufia. Unaona madhabahuni mtu akikupointi ndiko mahala pa kupomoka, ungesema kwa kweli ni mimi, naomba unisamehe, angepona. Na baadaye mtamuona tu, baada ya muda mtamuona maisha yake. Wewe mimi nikwambie, usimchanganye Mungu na madhabahu hii, haichanganywi na kitu kingine. Usimchanganye Mungu na vitu vingine. Kama umeamua kuokoka, njoo uokoke, umfuate Mungu wa madhabahu hii. Lakini ukimchanganya utachanganyikiwa. Unaweza ukabishana tu na Roho Mtakatifu. Unajua mtu akishaamua kuharibika, hakuna mtu anaweza kumbadilisha. Nimesema Mungu halazimishi mtu amtumikie, halazimishi mtu amwabudu. Wewe ukiamua kuishi maisha unayoyataka wewe, ni hiari yako. Ndio maana Mungu ameweka utashi ndani ya mtu kuamua kutumika au kuamua kutumikia miungu. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hakulazimishi umwabudu, hakulazimishi umtumikie. Kama umeamua kuokoka, chagua hivi leo ni nani utakayemtumikia. Hatuwezi kuwa tunakuja kuombewa tu, lakini bado tunaendelea kuchanganya Unaenda unanunua shanga za Wamasai ili ukamfurahishe mume wako. Vaa hizo shanga hata 100 kiunoni, hata kupenda hata ungezivaa. Kunywa dawa ili mume wako akupende, hata kupenda. Wewe muamini Mungu peke yake. Amen. Labda niseme, kwa kuwa Mungu halazimishi watu wamtumikie au wamwabudu, lakini madhara makubwa ya kumwacha Mungu. Ukimwacha Mungu utaishi katika mateso. Hata watumishi wa Mungu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya mali, fedha na utajiri. Wengi. Nilikuwa nasema Elisha alimponya Naamani kwa maneno. Alimwambia nenda kajichovye kwenye mto Jordani mara 7, na akamtuma mtumishi wake. Yule mtumishi wake alipoenda kumwambia, akarudisha ujumbe. Naamani anasema mimi kwetu kuna mito mikubwa tena ina maji meupe, iweje mimi huyu aniambie mimi namtaka yeye aje? Na kuna watu wengi wanawataka watumishi wa Mungu wafike au wawaguse. Biblia inasema amini neno la watumishi wake ili ufanikiwe. Hujaambiwa mpaka mtumishi akushike, akikwambia nenda nenda, usibishane naye. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akarudishiwa majibu na yule Naamani. Aliporudi kwake, mtumishi wake wa ndani alikuwa binti, akamwambia kama angekwambia neno kubwa, si ungeweza kulifanya? Kwa nini usitii basi? Akakubali kutii, akaenda kujichovya, akawa kama mtoto mdogo. Yule mtumishi wake na Elisha aliposikia kwamba Naamani kaishatakasika, akamwendea, akamfuata njiani, akamwambia bwana wangu anataka kitu kidogo. Ukoma ukamrudia. Sasa cha kushangaza, huyu aliyemponya Naamani, ugonjwa uliomuua ni ukoma. Elisha alikufa kwa ugonjwa wa ukoma. Kwa nini alikufa kwa ugonjwa wa ukoma? Alijisahau akafikiri ni yeye anayeponya. Alijisahau akadhani yeye ndio Mungu. Maana unaweza ukawa unaabudiwa. Na wewe Mungu akikutumia usijitukuze wala usijiinue, Mungu akubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliye hai anapenda watu wamwabudu, wasiabudu sanamu, wasiabudu miungu, wasiabudu vitu vilivyokufa, wasiabudu watu waliokufa. Hayo ni machukizo. Unaweza ukafanya vizuri kweli, lakini Mungu akafika mahali akakuacha ukaebaki peke yako. Na hasa swala la watumishi kutumia vifaa mbalimbali kwenye ibada litawamaliza wengi. Bushiri leo yuko hapa. Si mlikuwa mnamsikia Bushiri? Leo anaweza akatoka Malawi pale, hata kutembea tu mjini hawezi kutembea. Kwa nini? Unapofanya kwamba wewe ukaanza kujitukuza. Tuliona zinawekwa picha kwenye mtandao kwamba yeye anaweza kuhubiri anapaa juu, kumbe kule kwenye jengo lake ameweka kamba nyembamba, alafu kuna rola pale. Watu hawajui, wanadhani ni mzuka. Wewe mtu unaweza ukapaaje unatembea kanisani hivi juu ya watu? Mtu aliyepaa angani ni Yesu. Mtu aliyetembea juu ya maji ni Yesu. Lakini mwanadamu mwenye ngozi hii inayonuka na mafundisho ya mashetani kwa unafiki wa watu wengi wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Wakristo maana yake ni wanafunzi wa Yesu Kristo, ni watu wanaomtii Kristo, ni watu ambao wanafuata mafundisho ya Kristo. Leo imebadilika. Kuna Kuna Wakristo lakini kiongozi wao wa kanisa ni wakala wa shetani. Kuwa wakala wa shetani maana yake unakuwa mkuu wa giza asiyejulikana. Nimetangulia kuambia hivi, mahali popote ambapo kuna kufungishwa fungishwa, kutolewa michango michango. Kuna wengine hawauzi vitu, hawauzi mafuta, lakini wana michango kanisani. Kuna kikapu cha mama mchungaji, na wengine nafikiri mlishawahi kukitolea sadaka. Yaani mama mchungaji ana kikapu chake. Ngoja nilete kikapu hapa. Haya, mama mchungaji mmoja aje achukue kiti hapa. Njoo basi nikuonyeshe. Mama mchungaji. Njoo basi mama mchungaji, mama Queen. Ni mfano tusiwe sio mama mchungaji. Chukua kiti hapa. Alafu mtu mmoja awe baba mchungaji, Paulo njoo. Paulo. Mama mchungaji, kiti hiki hapa. Mchungaji kaa. Sogea huko. Sasa ujaja na kitenge. Chukua kitenge utune kabisa mama mchungaji. Haleluya, haleluya. Sikiliza. Mama mchungaji, jifunge kitenge. Tuna kabisa mama mchungaji. Pochi ujaja nayo. Chukua na pochi. Mpe na pochi. Sasa mama mchungaji yeye ndiye atampromoti mke wake. Ndiye anaanza kupromoti. Sasa imefika sadaka ya kapu la mama mchungaji. Kikapu cha mama mchungaji. Na mama mchungaji ametuna hapa, anasubiri washirika wamletee sadaka yake. Umeona? Mama mchungaji hela kujifanya kama unakusanya hela, umesha kutolea sadaka, sasa kusanya weka kwenye pochi. Anaondoka na sadaka, anaenda kukaa pale ametuna hapo mbele. Ukiona mahali ambapo mama mchungaji anapewa sadaka ya kwake, kikapu cha mama mchungaji, hapo weka alama yako, weka X. Ukiona michango kanisani haiishi, kila siku michango, unaweka na walinzi pale getini, hakuna mtu kutoka. Kila familia 150,000. Na kwenye jumuiya daftari linaletwa na mshumaa unawashwa na sanamu ya Bikira Maria inatembezwa na msalaba. Lazima mlipie huo mwenge wa kanisa. Sikiliza, shetani ana mbinu mbadala. Huku tutamhubiri Yesu, haleluya, watu wameokoka. Mnaenda wapi sasa baba mchungaji? Haleluya. Huku tunaimba haleluya, kwaya zinaimba na kwenda mbinguni na kuacha dhambi. Ulevi hamnywi, pombe hamnywi, zinaa mfanyi, sigara mvuti, mnaenda mbinguni. Lakini nyuma ya mahubiri yale yanalenga nini? Sadaka. Kuna sadaka ya baba mchungaji na mafuta ya gari. Anataka kusafiri kesho, naenda Dar es Salaam. Kwa hivyo wangapi mnataka sasa mimi baba yenu mnisafirishe? Ukishaona hapo kakusafirishwa, weka alama ya kuuliza. Haya, mafuta, sadaka ya mafuta. Mchango wa mafuta. Sadaka ya watoto wa mchungaji watafukuzwa shule. Na kodi ya Nyumba ya mchungaji imeisha. Niliwahi kwenda kanisa moja la TAG, nikakuta mchungaji ameandika ubao maombi mahitaji ya mchungaji. Kwanza mahitaji ya mchungaji, kodi ya nyumba 360,000, school fees ya watoto, mama mchungaji. Na mama mchungaji alishakufa, alikufa na uzuri wake. Haleluya. Hamjamtegemeza mama mchungaji. Leta vitenge vya kumtegemeza mama mchungaji. Kwani wewe uliyemuoa si umnunulie? Kwani usimnunulie mama mchungaji? Anatembea kumbe ana mtu wake ameshampanga. Anaanza kumtabiria. Kumbe anajua mambo yake yote. Wewe ulizaliwa Ngara, baba yake anaitwa fulani. Preach, preach. Si mnaona wanabainika? Watu wanaibiwa. Ndio maana juzi nimewambia kama kuna jambo umeenda kwenye kanisa lolote, hoji. Wakikukataa kwa sababu umehoji, ujue kabisa huyo sio Mungu. Kwa nini wakasirike baada ya kuhoji? Na mimi ukitaka kuja kunioji, njoo uniulize kwa nini ulinunua kiwanja hapo. Hapo nitakwambia hivi, kanitafutie kingine tuvunje hili, sawa? Kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hakuna mahali pa kuhoji. Ndio maana sisi tuko huru kuuliza, kushirikishwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mbona Mtume Paulo alisema changizo? Mwandishi alikosea, kwani waandishi si walikuwa wanaandika watu? Anaposema kuchangiwa, maana yake ni sadaka iliyokusanywa ikapelekwa au ikatumwa, wakaita changizo. Lakini sio ndani ya kanisa. Kila familia inawekewa kiwango. Watu wengi wameshindwa kumuona Mungu kwa sababu wanafikiri labda ni biashara. Makanisa yanapoanzishwa sio biashara. Na kama kuna lengo la biashara, maana yake huyo sio Mungu. Mungu hafanyi biashara. Haleluya. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wapende pesa, wasikilize roho zidanganyazo, wakifuata mafundisho ya mashetani kwa unafiki wao, wakichoma mioyo yao na dhamiri zao zikiwasuta kwamba hiki tunachokifanya. Nani aliwahi kusikiliza habari za Kibwetere wa Uganda? Ulikuwa hampo? Kibwetere alitoa unabii akasema mwisho wa mwaka, mwisho wa sio ulikuwa mwaka gani? Akasema mwisho wa dunia umekaribia. Haukutimia. Mara ya pili akatoa unabii, haukutimia. Mara ya tatu akaona hawa watu watakuja kuniona mimi tapeli. Akasema tunaandaa pate ya kwenda mbinguni, uza kila kitu ulicho nacho, leta madhabahuni. Watu wakauza ng'ombe, wakauza nyumba, wakauza mashamba. Kibwetere alikuwa ameandaa pate kweli kweli. Akasema tutakula, tutakunywa ushirika mtakatifu hapa kwenye nyumba ya Bwana. Yesu anakuja kutupaisha kwenda mbinguni. Na Wakristo mlivyo nyie, yaani mtu hata akikwambia ule mavi, utakula mavi kwa sababu kasema Kibwetere. Wakala wakanywa, hawakutoka, na jengo likachomwa, wakafia humo wote. Kibwetere hajaonekana mpaka leo. Aliacha amewaua. Imani za uongo zinaaminisha watu katika vitu, mafanikio ya mwilini. Tuwe makini sana, mtu anayekufundisha kupata, kupata, kupata. Na mimi nimekuwa nikifundisha nikisema mafanikio yanayotokana na ulimwengu wa roho wa Mungu wa kweli, hayo ndio yanayozaa vitu vya mwilini baada ya kumjua Mungu.
Simika awe mchungaji. Kweli alikuwa na watu matajiri walikuwa wamehama, alikuwa kule airport Dar es Salaam. Wamehamia matajiri na magari. Ni mbali, ni uchochoroni kwa ovyo tu, lakini kapatengeneza tengeneza watu wanaja. Pale mlangoni ameweka kioski kama kile pale ndani ya jengo. Upiti pale bila kununua chumvi, upiti pale bila kununua soda ya upako, upiti pale bila kununua mafuta ya upako, hata maji ya upako, kila kitu lazima. Na ukitoka ubebe mzigo uende nyumbani, chumvi ya kumwaga kwenye kuta, kitanda nini. Nikaangalia, nikasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa. Nikafundisha, akiona umeanza kugusa vitu vyako, unatumia kidemo pale madhabahuni. Muda, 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 ili usiguse vile vitu. Na mimi nilivyofanya, nikamuita pale, nikasema kabla sijakusimika kuwa mchungaji, wakuwekee sadaka hizi usikanyage, ili zisije ukazibeba. Hakujua nilichokuwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nilimwacha. Hata juzi nilikuwa kwenye kipindi ananipigia simu, nikamwambia niache kwanza. Mimi nikishaona connection ya shetani iko hapo, hata kama nilikuwa nakupenda, yaani nitavaa miwani ya mbao. Navaa miwani ya mbao kama sikujui vile. Usiwe wakala wa shetani. Usimtumikie shetani. Kufundisha uongo ndani ya nyumba ya Mungu kwa kutumia jina la Yesu ni kosa. Ukilenga fedha, na watu wengi wanalenga fedha. Fedha ni nini? Biblia inasema fedha ni fedhea. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 10, anasema apendaye fedha hata shiba maongezo, hata shiba wingi, wala hatapata nyongeza juu ya kile ambacho anakitaka. Na kama tunakuja kwenye nyumba ya Mungu ili kupata pesa, yaani hiyo ni kosa la jinai. Wewe njoo kwa ajili ya Mungu. Anasema chagueni leo ni nani mtakaye. Kuna nabii mmoja kanisa lake lilikuwa linaitwa Siloamu. Nalitaja tu ila mtajitoa. Huyo nabii mno. Tunasema shetani ni kama mwindaji. Mtume Petro aliandika kwenye kitabu chake cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ammeze. Kuna mitego mingi ambayo shetani huitumia ili akunase kupitia uhitaji ulionao, kupitia malengo ulionayo, kupitia mipango ulionayo. Na unaweza ukakumbatia jambo kadhani ni Mungu, kumbe ni shetani. Tunapozungumzia shetani kama mwindaji, huwa anatega mitego, na leo mitego yote itateguliwa. Yatosha kwa ajili yako, asikurudishe nyuma kiimani. Usiogope kitu chochote kwa kuogopa kwamba unaweza ukaharibiwa, ukavunja ndoa yako, akurudishe nyuma kiuchumi, eti kwa sababu utamtii. Unapomtii shetani, Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Lengo lako la kuja kwenye ibada hii ni kuhakikisha mitego yote waliokutegea haikunasi na wala uingii kwenye mitego ya mwindaji. Nimeona leo watu wengi kutokana na hali ambazo wanazipitia kwenye maisha yao, wamekuwa wakipitia kwenye maisha yao, wamejikuta wakinaswa na mitego hiyo ya adui kwa sababu ya uhitaji walionao, shida walizonazo, njaa walizonazo, matumaini walionayo. Biblia inasema Anajua unatamani kuwa na gari, anajua unatamani kuwa na pesa, atakupa pesa feki. Ukiwaza juu ya chakula utapewa mawe badala ya mkate, atakupa nyoka badala ya samaki, kulingana na ule uhitaji na shauku ya kitu ulicho nacho. Huo ni mtego wa shetani. Leo mitego yoyote iliyotegwa kwa ajili yako kulingana na uhitaji ulionao itanasuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima usimame kiimani au usimame kwenye imani. Usisahau ya kuwa bado Mungu anakupenda. Hilo ndio litambue kwamba bado Mungu ananipenda. Hata kuwepo leo ukasikiliza somo la leo ya kwamba usitumiwe na shetani wala usimtumikie shetani wala usitumikishwe. Usingeweza kulisikia kama Mungu asingekuwa anakupenda. Leo Mungu anakupenda, ndio maana umesikia. Mitego hiyo yoyote ambayo shetani ameitega kulingana na kutokujua kwako, leo umejua. Kujua kwako ndio maarifa. Kujua kwako ndio suluhisho lako la tatizo lako. Jua ungeingia kwenye matatizo, leo hutaingia kwenye matatizo katika jina la Yesu. Usiangukie kwenye mtego wa shetani. Ni ombi langu kwamba Mungu ategue mitego yote ambayo imewekwa kwenye maisha yako, imetegwa dhidi ya maisha yako, imetegwa katika kila eneo kuhusiana na maisha yako. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pengine una uhitaji wa watoto, pengine una uhitaji wa kazi, pengine una uhitaji wa biashara, lakini adui atapitia kwenye hicho. Leo mitego yote kupitia hayo unayohitaji itateguliwa katika jina la Yesu. Ninaomba nikukumbushe kitu kimoja, mwana wa Mungu. Shetani hajakutega katika hali ya leo au kwenye eneo lako leo. Hapana. Yeye anaona baraka zako, ndiko anakoweka mtego. Unapozitafuta baraka, anaweka mtego. Biblia inasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata pindi usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya yale akuamuruyo hivi leo, ndipo baraka hizi zita. Kitu gani alichosema? Usikie, utii, ufanye kama alivyosema, baraka zinakujilia na kukupata. Akiona unazitafuta baraka, anakutega kwenye uhitaji wa hizo baraka. Na Mungu hatafanya lolote kukupigania mpaka wewe uamue kukataa kufuata baraka, bali kuzingojea baraka kwa kutii sauti ya Bwana Mungu. Haleluya! Shetani anaangalia kesho yako, haangalii leo, anaangalia hapa. Kuna watu wana mipango ya kesho, na yeye tayari ameshatangulia. Unajua shetani huwa anamtangulia Mungu. Kabla wewe Mungu hajafika, yeye kishakuwa wa kwanza, kielele. Angalia atakavyotangulia barabarani. Unatoka hapo umeomba vizuri, anaenda na kusubiri kwenye bodaboda au kwenye bajaji. Kielele, mzee wa kielele yule, mshinde kwa jina la Yesu. Na mitego yake ishindwe kwa jina la Yesu. Usikubali kusikia maneno yoyote yanayoingia kwenye akili hii. Unajua shetani wanaongea kwa kulazimisha, anashinikiza. Ukiona kitu kinarudiwa rudiwa, sio Mungu. Mungu hashinikizi mtu, anasemaga mara akisema, akiona hujasikia anaacha, unasahau, anarudi anasema. Shetani anakuambia fanya tu, fanya. Haleluya. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kwamba tabu yako unayoipitia leo ni matokeo ya mtego. Ulishawekewa mtego. Leo unahangaika na uchumi wako, wakati uchumi wako ulikuwa mzuri, lakini ni mtego uliowekwa jana, unahangaika nao leo, na kesho usipogundua kama uliwahi kutegwa ukategeka kwa wakati huo, ujue leo iko njia ya kukutoa kwenye mtego.
Tuongee na Mungu leo, tuongee na Mungu. Ongea na Mungu juu ya mitego yoyote ambayo walikutega ukategeka. Hali ulionayo ni kwa sababu ya mitego iliyowekwa au iliyotegwa ikakunasa kwa sababu ya uhitaji uliokuwa nao. Mwambie Mungu, nataka uanze useme wewe, baadaye nitaomba. Sema na Mungu leo, sema. Mwambie mitego yote walionitegea mimi kupitia mitego ya adui kwenye maisha yangu, ili niweze kumtumikia shetani na niweze kutumikishwa na shetani, maana yake nimetegewa kulingana na kile nisichokijua. Leo nimejua kwamba hakuna mtego wowote utakaoninasa miguu yangu kulingana na uhitaji nilionao, kulingana na mahitaji nilionayo. Hebu jinasue kwenye hiyo mitego, mwambie shetani akuache, mwambie shetani sio rafiki yako, mwambie shetani hakufai, mwambie shetani hana nafasi, mwambie shetani akuachie. Kataa mitego ya adui, mkatalie, mwambie mimi sitegwi nikategeka, na siko tayari kutembea kwenye hiyo laana ya mitego ya shetani. Uhitaji wako umekufikisha hapo ulipo, uhitaji wako umekunasa wewe. Leo unahangaika, unataabika kwa sababu ya mitego iliyonasa maisha yako. Kupona kiuchumi, unaenda kupona kiafya, unaenda kupona kiakili, maana mitego yote leo imenaswa, imenasuka. Omba, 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 jinasue kwenye mitego hiyo. Uliingia mwenyewe kutoka ukashindwa, na adui alitumia hiyo nafasi kwa sababu kujua amekunasa wapi. Jioni ya leo ninawatoa watoto wako kwenye mitego iliyonasa miguu yao, iliyonasa mikono yao, iliyonasa akili yao, iliyonasa ufahamu wao, iliyonasa maisha yao, ikarudisha nyuma kiuchumi, ikarudisha nyuma kiimani, ikarudisha nyuma kiafya, ikarudisha nyuma kiroho. Toka katikati ya hiyo mitego na ikata hiyo mitego kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi, na leo kazi za Ibilisi zinavunjwa kwenye maisha ya watu hawa ambao wametegewa mitego na hiyo mitego ikanasa maisha yao. Leo wanatoka kwenye hiyo mitego, mitego ya kamba, mitego ya nyaya, mitego ya minyororo, mitego ya mashimo. Toka kwa jina la Yesu, toka! Achia hiyo mitego, hiyo mitego ikuachie. Asante Roho Mtakatifu. Mitego imenasuka, mtego wa mwindaji umenasuka, mitego imenasuka, mitego ya mwindaji imenasuka. Haya, nusuka mitego ya mwindaji, kila mtego uliokutega, ulionasa miguu yako ukuachie, kila mitego iachie maisha yako. Toka katikati ya hiyo mitego, toka katikati ya hiyo mitego, toka wewe mitego, achia maisha ya watu hawa, waachie watu, waachie miguu yao, waachie mikono yao, waachie maisha yao, waachie uchumi wao, waachie biashara yao, waachie ufahamu wao, waachie mioyo yao, waachie roho zao, waachie nguvu zao. Kila mtego, kila mtego, kila mtego, kila mtego, kila mtego, kila mtego unasuke. Kila mahali walikokutega, njiani walikokutega, kazini walikokutega, nyumbani walikokutega, kitandani wamekutega, njiani wamekutega. Toka, toka, toka katikati yao, toka kwenye mitego yao. Wewe Ibilisi, mwana uliyelaaniwa, mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Leo kazi za Ibilisi zinavunjwa kwenye maisha yako. Amekutumikisha, leo utamtumikia tena shetani.
Watoto wako wamefunguliwa. Mitego yote iliyonasa maisha yao imenasuka. Ulinaswa kwa kutokujua, leo umejua kupitia imani, kupitia dini, kupitia dhehebu, hiyo mitego ikuachie. Toka, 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 toka katikati ya hiyo mitego. Hiyo mitego ikuachie, hiyo mitego inasuke, iachie maisha yako, iachie miguu yako, iachie kazi yako, iachie ndoa yako, iachie nyumba yako, iachie watoto wako, iachie biashara yako, iachie uchumi wako, iachie afya yako, iachie akili yako, iachie nyumba yako, iachie shamba lako, iachie watoto wako. Mitego, mitego inasuke. Kila mtego ulionasa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaikata mitego ya ibilisi, tunaikata mitego ya mawakala wa shetani, tunaikata mitego ya mawakala wa kuzimu. Kata mitego, kata mitego ya ibilisi, kata mitego ya kuzimu, kata mitego ya mawakala wa kuzimu, kata mitego ya wakuu wa anga, wakuu wa giza, kata mitego ya wachawi barabarani, njiani, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako. Kata mitego, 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 kata mitego. Kila mtego hautafanikiwa. Sema amen. Kila mtego hautafanikiwa. Kila mtego hautafanikiwa. Na kila mtego uliotegwa hautakunasa. Sema hautafanikiwa. Hawatafanikiwa. Hata kama walinitega, hata kama walinitegea, hawatafanikiwa. Haitafanikiwa. Watashindana, hawatanishinda. Hawatakushinda. Hawatakushinda. Mitego imenasuka. Mitego ya kiuchumi, mitego ya mahitaji, mitego ya biashara, mitego ya afya yako, mitego.